Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Mambo vipi mwanamichezo, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali ya michezo kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ikiwa leo ni Aprili 30 ya mwaka 2023, karibu sana tuweze kukuangazia habari za michezo na burudani ambazo zimeweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbusha wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali karibu sana tuweze kukupa taarifa za michezo na burudani, na tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwana Sport, nalo gazeti la Umachinga Sport, gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo na burudani huwa zikiripotiwa, pasipo kusahau gazeti la Habari Leo katika ukurasa wa mwisho ambako habari za michezo huwa zikiandikwa. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwana Sport, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na kunako gazeti la Mwana Sport siku ya leo hii limeweza kupambwa na habari picha hapa kikuonyesha kikosi cha Young Africans kikiongozwa na kocha mkuu wa kikosi hicho Profesa Nasreddine Nabi, lakini pia namuona Fiston Mayele, namuona Diarra pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha Young Africans. Na habari hii inasema waje tuagane, Nabi afunguka na kufunga booster apania kuweka historia mpya kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa na kunako kikosi cha Young Africans. Tajiri aweka minoti kibao mezani Yanga kuweza kushinda kunako mchezo huo leo. Kunako kurasa pili na kurasa wa tatu wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ni katika kuelekea mchezo wa robo fainali mkondo wa pili ambako Young Africans inamkaribisha Rivers United kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa, mchezo ambao utaenda kuchezwa majira saa 1 kamili za usiku siku hii ya leo kwa masaa ya hapa nyumbani Tanzania, majira saa 1 ndiko ambako kabumbu hii itaenda kupigwa. Nani kuweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika ambako Young Africans tayari ameshatanguliza mguu mmoja akiwa na mtaji wa goli mbili ambao aliweza kuzipata kule nchini Nigeria. Mara baada ya dakika 90 tutaweza kujua nani ameweza kutinga kunako hatua ya nusu fainali. Gazeti la Mwanaspoti linaripoti Robertinho aanza na mabeki Simba sasa atangaza Neema na Mungo kazi wanao. Kunako kurasa sita na kurasa saba ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika kuna sehemu tuliweza kumkosea kumuheshimu Brazil. Kunako kurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Pluijm akomaa na Mgana Singida Big Stars, wenza wa Messi pamoja na Ronaldinho wanavyoishi anguko la TP Mazembe. Kunako ukurasa sita na ukurasa wa tisa ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ratiba ya EPL leo hii ambako Man U anashuka dimbani kuweza kukipiga na Aston Villa majira ya saa 4 kamili za majira saa 10 kamili za jioni kunako mchezo huo ndiko ambako utaenda kuchezwa. Na tukiachana na gazeti la Mwanaspoti sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Machinga Sport.
Na kunako gazeti hili habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kupewa kipaumbele, kuna habari picha hapa ikionyesha kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, namuona hapa Sadio Kanouté, lakini pia kuna kikosi cha Young Africans. Na kunako gazeti hili habari hizi zinasema Simba Sport Club yaanza safari ya kuweza kurejea nyumbani Tanzania. Mayele apewa jezi ya heshima ya mabao 50 kunako kikosi cha Young Africans. JKT Kitayosce na Pamba zatoa sare Championship. Kunako ukurasa wa 14 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiweka kando gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Mwana Habari ambako huwa zikiandikwa habari za michezo, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa kunako gazeti hili, kuna habari picha hapa ikimuonesha kapteni wa kikosi cha Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, na habari hii inasema mazoezi ya lala salama Young Africans kabla ya kukipiga na Nigeria. Haya hapa Twaha Kiduku aongeza mkataba na wa ubalozi na Bakhresa Group. Simba Sport Club kutua nchini leo hii. Kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ambacho kimeweza kuanza safari kutokea kule nchini Morocco moja kwa moja kuja nchini Tanzania kuweza kuendelea na ratiba zingine mara baada ya kuweza kuondoshwa kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na tukiachana na gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Nipashe katika ukurasa wa mwisho ambako huwa zikiripotiwa habari za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans Professor Nasreddine Nabi, na habari hii inasema Yanga Sport Club waita wananchi kunako uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yatamba wako kamili kuweza kuiandika historia kunako michuano ya CAF, ingawa Nabi akiri wataingia kwa kuweza kuheshimu kikosi cha Rivers United. Kunako ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Guardiola aipotezea Madrid, Simba tunastahili gwaride la heshima. Kunako ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari za michezo na burudani kunako gazeti la Habari Leo ambako huwa zikiandikwa taarifa za michezo na burudani. Na kunako gazeti hili habari kubwa inasema Yanga kumalizana na Rivers United leo kazi kunako uwanja Benjamin William Mkapa. Ibenge katikati ya vita Sudani akimbia, Chama atoa neno kutolewa kwa Wydad na Simba kunako uwanja wa Mohamed wa tano kule nchini Morocco ambako Simba imeweza kutolewa kunako michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na timu ya Wydad Athletic Club. Hivyo Chama ameweza kufunguka na kuweza kuongea ya moyoni. Na huu ndo mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti ya nyumbani Tanzania. Nikukumbushe unayo nafasi ya kuendelea kuwa mwanafamilia wa channel hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Shukrani sana, asante na kwa nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinajiri kuna ulimwengu wa michezo na burudani. Na shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki.
Hey there.
Channel. And also press this bell icon.